Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Trend TV? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Kajala ameweza kuandika maneno fulani ambayo kwa namna moja ama nyingine yamemkera sana, ambapo tunaona vita imekuwa ni kubwa sana, ambapo Marioo ameonekana kukasirishwa na maneno ya Abigail Chams, ambapo yeye Abigail ameweza kuzungumza kwamba kwa namna moja ama nyingine inaonekana kama kuna ugomvi kati yake pamoja na Marioo. Lakini sasa Marioo anasema kwamba katika vitu ambavyo anajutia ni kuweza kumsaidia Abigail, yani kumsaidia, yani ni kitu ambacho yani yeye anajutia sana. Sasa baada tu ya kuweza kusema maneno hayo Marioo na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine hataki Abigail aweze kumzungumzia. Sasa Kajala Masanja, au sio, ameweza kuzungumza mambo yafuatayo ambayo ameandika kwamba jamani, naombeni mniache kidogo, ikiwezekana mnikome, mimi nahusikaje na hayo mambo, nina yangu mengi sana yananitosha, msiniongezee mengine yasiyonihusu. Naomba adabu ichukue mkondo wake. Kunyamaza kwangu sio sababu ya kunitungia stori zisizonihusu. Mnikome, mnikome, mnikome tena, au sio? Kuimba kwenyewe sijui ndio nimtoe mtoto wa mtu kwenye nyimbo. Yaani unajua kuna wimbo ambao Marioo aliweza kuimba, ambapo tunaona katika wimbo aliweza kumweka Alikiba. Inasemekana kwamba katika wimbo Abigail ni kwamba alikuwa tayari ashaingiza verse, lakini mwisho wa siku alivyogombana na Marioo, basi Marioo akaweza kumtoa na maneno yakawa mengi sana, wakasema kwamba chanzo ni Kajala pamoja na Paula, ambapo tunajua sasa hivi Marioo anatoka na Paula. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kutokana na mapenzi kati ya PAULA pamoja na Marioo ndio kitu ambacho kimefanya mpaka nyimbo hii au sio, kwa namna moja ama nyingine kuweza kutolewa kwa Abigail, au sio? Na ndio maana tunaona Kajala amekuja kwa hasira sana na kuweza kujibu na kusema kwamba naomba wasimuingize katika mambo haya kwa sababu yeye hahusiki chochote. Sasa mmoja anasema hakuna anayekuacha, likitoka hili tunakutwisha, lingine umeyataka mwenyewe. Hutaki kutafuta pesa ila unapenda pesa, wacha ya kukute. Akisema kwamba Kajala hataki kufanya kazi, anataka kupata pesa. Sasa inabidi yamkute mazito haya. Mwingine yani hakuna mwamba akaingia kwenye system ya Kajala akatoka salama. Marioo kawa kama Zuzu sasa hivi, mapenzi yana nguvu sana. Yani manake kwa namna moja ama nyingine Marioo ni kama ameingia katika mtumbwi wa vibwengo, manake ameyakanyaga. Sasa kwenye kuyakanyaga hapo, manake kwa namna moja ama nyingine ameweza kuwa mtu wa tofauti kabisa. Mmoja anasema kwamba eti tutakutwisha. Mwingine akaandika kwamba kubwa zima ovyo, kwa nini hii picha? Mwingine anasema shangazi Kajala. Haya mengine wakupunguzie jamani, Kajala apumzishe jamani, adabu hiyo anze nayo yeye kwanza, au sio? Mmoja akasema wewe ndio chanzo. Mwandiko wa PAULA huu, Kajala haongeagi direct hivi, tumezoea kizungu tu. Mmoja akasema yeye angekuwa na adabu. Haya bwana, kumbe anamuogopa Chinga mwenyewe, anajitongozeshwa kaachwa na akubali kuachwa. Maanake ni kwamba amejitongozesha na akubali kuachwa. Mwingine akasema inabidi uvumilie bongo, wapo radhi hata wakusingizie kitu kikubwa wakuseme tu. Mwingine akasema kwamba nice picture. Sasa nani kamsema kama yeye anazungumza hivyo? Kwamba nani amemzungumzia Kajala? Hakuna mtu aliyemzungumzia. Mmoja akasema kwamba tumkope kwa kipi bwana, na yeye atulie. Shangazi Kaja, mwacheni shangazi Kaja, laana ya konde na bado utakula za uso kila siku. Asha kujitetea wewe, tumekujua muda mrefu, fasi yote unapita unaharibu kuliko jenga. Yani yeye akimaanisha huyu shabiki kwamba kokote anakopita Kajala huwa anapita pia na kuweza kuharibu. Sasa bwana zilizo chini carpet bwana, ni kwamba Abigail Chams alikuwa na mahusiano na Marioo, na ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kilileta sintofahamu, na baada ya kuweza kuleta sintofahamu tukaambiwa kabisa kwamba ugomvi mkubwa umezuka kati ya Marioo pamoja na Abby Chams, na ndio maana tunaona Kajala ameweza kuingia hapa na kusema kwamba jamani, mimi naombeni msiniingize katika mambo hayo.
Au sio? Sasa tunaona hata yeye pia Abigail Chams ameweza kujibu na kusema kwamba the Lord will fight for you and you have only to be silent. Kwamba Mungu atapigana na wewe na unatakiwa uwe kimya, au sio? Kwa hiyo yeye ameamua kukaa kimya. Lakini sasa hii inaonekana kwa namna moja ama nyingine Marioo kafa kaoza kwa Paula, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ameonekana kumpiga chini vibaya Abigail Chams, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Kajala pamoja na Paula wameonekana kumteka vibaya Marioo, na ndio maana Marioo ameamua kumpiga chini Abigail Chams. Na sasa tunaona watu wengi sana wameonekana kuposti hii habari, kwa namna moja ama nyingine imeweza kuleta sintofahamu. Sasa kwa namna moja ama nyingine wiki hii mambo imekuwa ni moto sana katika mitandao ya kijamii, na ambapo mmoja akasema familia ya kausha damu kazini, familia ya kausha damu kazini. Jamani, anadhani anapendwa. Akisema Kajala anaogopa kwenda straight kwa Mange. Kweli nimeamini Mange kiboko yao. Yaani anaogopa kwenda straight kwa Mange. Wewe Mange ni noma, ukitaka kumshinda Mange kaa kimya tu. Shinda Mange ni msomi afa na hela. Yaani Mange anaweza kutoa milioni 10 kununua connection yako ili aje akudhalilishe tu. Sasa jiulize anapata faida gani, ndio unapogundua bora ukae kimya. Haya, mwingine anasema kwamba huku Gigi, huku Khaligraph, huku Abi Marioo, basi tueni bando halitoshi. Maanake bando halitoshi. Mwingine anasema wakukome kweli jamani, kila kitu Paula na Kajala. Yaani saizi kila mtu akitaka kiki Paula na Kajala lo na wakukome, au sio bwana? Haya, mwingine akaja hapa akasema he, kumbe huyu anajua kwamba kuna kitu kinaitwa adabu. Haya, mwingine sema utachagua wewe sasa ule usiku au uongezee bando. Yaani maanake utachagua sasa wewe shabiki kwamba ule usiku ama ununue bando. Mwingine huyu kuimba anajua, ukitaka kuamini kasikiliza zile mentali, huyu ndio yule Viki kusema hajui kuimba sio kweli, anatupanga. Mwingine sema kwamba kama mimi hapa nimeshaweka bando la wiki mara mbili. Mwingine anasema kwamba baby mbona hajibu hivi? Yaani Kajala mbona hauaga hajibugi hivi? Haya, mwingine sema anyway, mchuma janga hula na wakwao, mama zombi, baba zombi, mtoto vampire. Kajala mama wa taifa, ulipeza kusomewa kisomo cha hasadi, maana hata anakuonea huruma, fanya bidii upate akusomee, apate ustaza amsomee swala. Manake inaonekana kimeweza kumuuma sana. Mwingine anasema kwamba Kajala acha ujinga, acha kudanga. Yani mwingine anasema kumekucha kama si yeye yani. Haya, sina mengi ya kuzungumza. Una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa.